Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Tuna vitu vizuri. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa tiles za kisasa sana. Na kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na samani za ndani. Utaweza kuona vitanda vizuri, sofa, dining table pamoja na coffee table za kisasa kabisa sasa hivi. Wewe unapotaka kujenga nyumba yako utaamua uwe na samani za aina gani. Kipindi cha leo ni kizuri. Tunaandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Lakini tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Nakukaribisha sana mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Sehemu yetu hii ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa tiles kubwa. Tiles zipo za aina nyingi na tiles tunayoongelea hapa ni kubwa ambayo ina upana, ina urefu na inataka mazingira ya kujengewa na yenyewe yawe ni sehemu ambayo ni kubwa ambako inaweza ikatoshea. Kwa hiyo leo kwenye kipindi cha Ujenzi tuna teknolojia mpya ya kujengea tiles kubwa kwenye kipindi cha Ujenzi. Ni wewe tu ufuatilie, kama wewe ni mpenzi wa kwenda na teknolojia, basi leo kwenye kipindi cha Ujenzi tuna mambo mapya kabisa, kitu ambacho hujawahi kukiona, sijawahi kukionyesha hapa. Lakini pia naamini tiles kubwa zipo sokoni. Kwa hiyo unapoenda kununua unatakiwa ujue ni mtaalamu gani utamtumia kwa ajili ya kukujengea tiles hizi. Si kila fundi anaweza kujengea tiles kubwa. Tuna muda mrefu hatujakutana kwenye kipindi cha Ujenzi, na sasa umekuja na teknolojia mpya ya kujengea tiles kubwa kwenye kipindi hiki cha Ujenzi. Kwanza tungependa kufahamu hii tiles ina ukubwa gani, na ukitaka kuijengea ni vitu gani vya msingi hasa ambavyo vinahitajika ili iweze kujengewa hii tiles?
Kwa hii ambayo tumekuta tunaijenga hapa ina 180 kwa 90 ukubwa wake. Hatua ya kwanza ni kuandaa floor. Tengeneza floor yako ikiwa level kabisa, imeshakuwa iko level kwenye viwango ambavyo vinatakiwa. Basi kwa sisi, kwa mfano sisi tukinyosha sisi floor tunatumia kile kifaa ambacho kinaitwa level machine kwa ajili ya kulevel, kutafuta level ya kitu chochote kile ambacho kitu kilichonyooka. Ukisha tengeneza floor yako, kinachofuata ni maandalizi ya hiyo floor sasa kwenye usafi. Sisi kwa mfano kama floor itakuwa ina uchafu, aidha vumbi ama takataka, sisi tunatumia hizi vacuum clean kwa ajili ya kunyonya vumbi na uchafu wote, kwa sababu hii tiles imekosana na issue ya uchafu. Inahitaji ujengee tile kwenye floor ambayo iko safi, isiwe na mchanga wala vumbi.
Na ujenzi wake sasa unahitaji eneo la ukubwa gani kuweka hii tiles?
Hizi tiles zimekuwa zikipata changamoto sokoni ama kwenye kuzitumia. Mafundi wengi wamekuwa hawashauri mabosi wao kuzitumia tiles hizi kwa sababu wengi wao hawawezi kuzijenga. Wachache sana ambao wana uwezo mzuri kwenye kuzijenga, kwa sababu hizi zinaendana sana na teknolojia kama nilivyokuambia, floor inyooke, alafu vile vile kwenye setup zake zina mambo mengi kidogo mpaka kufikia kukamilika. Ukisipofuata hizo hatua za kwenye usahihi kuzitumia hiyo teknolojia ambayo zinahitaji, unaweza ukatengeneza bomu moja hatari sana, afu baadaye ikaja kukulipukia kuonekana wewe si fundi chochote kwenye kuzijenga. Ndio maana fundi wengi wamekuwa wakizikimbia hizi tiles.
Maandalizi ya vifaa vyako ili kuijenga ni nini?
Kisha safisha floor, nisha set floor yangu imenyoka vizuri, na kuja sasa kwenye teknolojia ndio kwambia. Nachanganya gundi yangu kwenye mashine hapa, nafikiri watu wa Tanzania wataiona. Nachanganya gundi kwenye ile mashine. Nikishachanganya ile gundi kwenye ile mashine na nishapima vipimo vyangu vya tiles nataka ikaaje, kwa sababu tumesema kabla kuijenga kwanza uende mchoro. Tiles nataka ikaeje? Wapi vikae vipande, wapi kusikae vipande. Ukishakamilisha hilo, unakuja sasa unachanganya gundi yako ama simenti, unaanza kulaza mota yako kwenye vipimo sahihi ambavyo vinatakiwa. Usipofuata hizo taratibu za vipimo kwenye matokeo, nayo vile vile hutapata matokeo mazuri, kwa sababu kama utazijenga jenga tu bila kufuata vipimo, yale unayotaka yatokee hayatatokea. Kwa hiyo kwa mimi, kwa sababu nimezoea na nimekuwa napenda sana kujenga tiles kubwa kuliko hizi ndogo, Kwa sababu nimemaster zaidi kwenye kujenga tiles kubwa sana.
Sio kwamba nyumba inaisha kwa haraka kwa sababu ni kubwa.
Hamna, sio nyumba kama inaisha kwa haraka. Sema nimeifuatilia na kujifunza kwa muda mrefu.
Aha.
Kitu ambacho kwa mafundi wenzangu kidogo wamekuwa wagumu kwenye hilo.
Okay. Hapa naona kuna vitu ambavyo umevitumia kuhakikisha kwamba hii tiles inakaa kwa usawa. Kwani hivi ni vitu gani na vinatumika tu kwenye tiles kubwa, tiles ndogo hautaki kutumia?
Hizi ni Spencer Locks kwa ajili kazi yake kubwa ni kunyosha tiles. Kwa hiyo ni teknolojia mpya, lakini hizi unaweza kujengea tiles yoyote, si mpaka kubwa, hata tiles ndogo unaweza kujengea na zinatoa matokeo mazuri sana ukilinganisha na kujenga tiles ile kawaida. Watu wengi wanapenda sana tiles zijengwe zimebanwa, si ndio? Lakini sisi wataalamu tunashauri tiles isibanwe, ipate nafasi, iache nafasi kwa sababu ya kuna changamoto mbalimbali zinatokea. Kama ikitokea umezibana zinaweza kukukumba afu kukuletea hasara kubwa sana. Kwa hiyo tukitumia hizi zitatupa faida mara mbili. Kwanza kuachanisha tiles, lakini pia kuzinyosha tiles kuwa katika level sawa.
Na faida ya kutumia gundi ni nini tofauti na sisi tumezoea kujengea simenti pamoja na mchanga?
Gundi inakupa uhuru wewe fundi kufanya kazi vizuri, kwamba unaweza ukaweka, umemaza mota wako, umeweka tiles zako, umezipanga, unaweza kukaa mpaka lisaa. Kama umeona tiles imekaa vibaya, unao uwezo kwenda ukaichezesha ikakaa kwenye kile kiwango ambacho wewe unataka. Kwenye simenti kitu hicho huwezi kupata. Simenti ukishaijengea, ushaishindilia tiles imekaa pale, ndani ya dakika 5 imeshashika. Kwa hiyo ikitokea baba tiles imekaa upande au hauwezi kuiseti katika viwango vizuri. Ndio maana mimi napenda kutumia gundi zaidi, hasa nikijenga tiles kubwa.
Labda pengine mtu angetaka kujua, mtazamaji, kwamba je, anaweza akapunguza gharama tofauti na kutumia simenti na mchanga?
Kuna gundi zenye gharama kubwa na kuna gundi zenye gharama ndogo. Kwa hiyo mara nyingi sana kila gundi ina ubora wake. Ila kwa mimi mara nyingi wanajiongeza, nikinunua, kwa mfano nimenunua gundi ya bei rahisi na namna yangu kutengeneza ile gundi iwe imara zaidi. Sasa siwezi kuielezea kwa sababu ni siri za kambi. Lakini na namna yangu kuitengeneza, naweza kununua gundi ya bei rahisi lakini ikaitengeneza ikawa imara na ikadumu.
Yaani swali langu ni kwamba kwenye mfano mtu anapotumia simenti pengine anatumia mifuko 100, lakini akitumia gundi labda atainunua shilingi 20,000 na atatumia mifuko 100 hiyo hiyo, wakati simenti itabidi mchanga, itabidi yani mambo yatakuwa mengi. Na urahisi wa kumaliza kazi, je, kwa kutumia hii gundi kuna wepesi wa kumaliza kazi kwa wepesi kuliko kutumia simenti na mchanga?
Ni note kumbukumbu zangu kama nakumbuka vizuri. Nilikwambia hizi zinatumia teknolojia. Hata mfumo wake wa mota unasetiwa na kifaa maalum. Kama mota ni ya milimita 10, yaani kwa mfano inchi 1 au inchi 1.5, basi nyumba nzima itaenda hiyo hiyo mota inchi 1.5. Ni tofauti na ukijengea simenti na mchanga, itabidi uwenge simenti mota inchi 2, inchi 3, inchi 1.5, itegemea na eneo kama kuna shimo ama vipi. Na ndio maana tukasema maandalizi ya kutengeneza floor kuwa level inasaidia kupata upungufu au kutokutumia gundi nyingi kama ukilinganisha na kujenga floor ambayo haijanyoshwa vizuri.
Fundi, kwenye utengenezaji sasa wa hizi tiles kubwa zinahitaji vifaa maalum. Kwa mfano naona kama hapa kuna kifaa umekishika, kuna vifaa viko hapo chini. Hivi vifaa kazi yake nini?
Hizi bwana zinahitaji vifaa ili upate matokeo mazuri kwenye ubora na uimara, vifaa haviwezi kukwepeka. Hii ni pads, kazi yake ni kushikia. Ukiangalia pisi moja ya tiles inaweza kufika mpaka kilo 30 uzito au 35, inategemea na ukubwa. Unaona? Sasa ukiibeba peke yako bila hichi kifaa itakuia ugumu sana, itakuwa ni nzito sana, itakushinda. Lakini ukiwa na hii unaweza kubeba hii kirahisi kwenda kuweka eneo ambalo unahitaji uweke. Tukija kwenye hichi kifaa ambacho mimi nimekishika hapa. Hii kazi yake ni kukazia hizi Spencer locks. Unakazia ili kuweza, kwa sababu kama mfano imetokea moja iko dhaifu, unakata kama spana yani. Unaona? Kwa hiyo ukirudi kwenye teknolojia, kwenye hii ujengaji wa tiles, yani huwezi kukwepa, bila teknolojia hujajenga hii tiles.
Okay. Na fundi bwana, wewe kwenye huu ujenzi sasa wa hizi tiles kubwa, ni zinakuja katika maua tofauti tofauti au wewe design unazitengeneza tu ukiwa site hapa hapa unapata design?
Kwenye muonekano naweza nikadesign muonekano hapa hapa site kwamba nataka tiles yangu ionekane vipi. Lakini pia vile vile kuna ambazo zinakuja tayari zishasetiwa kabisa, waambiwa fundi hizi jenga hivi, jenga hivi, jenga hivi.
Kwa sababu zile tiles zingine bwana, zile wanaweza wakajenga mstatili au wakajenga zile wanahitaji fundi zile draft zile za kushana kushana. Hizi kubwa inawezekana kweli?
Unaweza kujenga vile, lakini sasa mimi mara nyingi sishauri kwa tiles kubwa kujengewa vile, kwa sababu Hii tiles ni ya thamani sana, ya gharama sana. Pisi moja unaweza kununua talaki. Unajua eh? Tegemea na quality. Unaona? Sasa ukienda kujenga design kama utafanya itakufanya uikatekate sana, unaweza ukapata hasara. Lakini ili ipendeze, uijenge kama ilivyo.
Kwa hiyo manjonjo unaweza ukapiga pembeni.
Unaweza kupiga pembeni, yes, ile vile pande vidogo vidogo unaweza kukata zile rangi, lakini katikati mkeka utakuwa unyoke namna hiyo. Sisi tunaita maji. Jambo limekaa vizuri, watu wanakaa na starehe.
Okay. Safi kabisa. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tuko hapa site hapa na Finishing Master hapa. Tunazungumza mambo mengi mazuri sana leo kwenye kipindi cha Ujenzi, kuhakikisha unapojenga nyumba sasa hivi unajenga nyumba ya kisasa. Fundi, labda utuambie wewe unaitwa fundi nani, unapatikanaje, kazi zako ni zipi, ili watazamaji sasa wakiwa wanahitaji kujenga hizi tiles na kazi nyingine za ujenzi wanakupataje?
Kwa jina langu naitwa Hamis Suleiman, jina maarufu Finishing Master. Mimi ni fundi, ni mtaalamu wa finishing. Nadili na kazi za finishing za nyumba. Finishing all, kila kitu kinachohusiana na finishing. Mitandaoni inapatikana kwa jina la Finishing Master. Mtandao wote Facebook, Instagram, na mtandao wote ambao unatumia ukisearch Finishing Master unanipata. Namba zangu za simu 0659 41 0501, 0659 41 0501. Nakaribisha wadau wangu wote wa Finishing Master kuja tuje tufanye kazi. Na wakaribisha kote kwa ujumla.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni Hamisi Suleiman. Ameweza kukuelezea vizuri kabisa kuhusiana na kazi yake, na mimi niko na furaha sana kwa sababu ametupa teknolojia mpya ya kujengea tiles ndani ya kipindi leo. Tumeongelea tiles kubwa. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi hapa tunakwenda fahari ya nyumba. Wewe niandikie tu maoni yako kwenye ujenzi ya tatv.tv. Unaweza kutembelea kwenye social media zetu, kaandika EastAfricaTV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia kipindi hiki unaweza kukiangalia kwenye YouTube ya EastAfricaTV. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo kuna vitu vizuri sana kwenye urembo wa nyumba. Tunaongelea kuhusiana na samani za ndani zinazokwenda na wakati, na leo tupo na Mr. Majaliwa, ndiye mtengenezaji wa samani za ndani na amebobea kwenye upande wa interior design. Yaani yeye anafanya ubunifu wa samani za ndani. Kwa hiyo atatuambia sasa hivi kwa upande wa samani za ndani trending ikoje? Yaani wanaelekea wapi kwenye kutengeneza samani? Na ni kitu gani hasa ambacho kinafanya samani zinabadilika kila siku? Je, ni mahitaji ya soko, ni ubunifu au ni competition pia? Watu wanapofanya finishing ya nyumba, samani ni kitu muhimu sana. Ndicho kinachobeba muonekano wa nyumba ya mtu baada ya rangi. Sasa kwenye upande wa samani za ndani, kwanza wewe umebobea kwenye samani za aina gani?
Hapa sisi tunafanya bedroom set kwa maana ya kitanda, kabati na dressing table, lakini pia tunatengeneza makochi ya kisasa kabisa ya kawaida na recliner, lakini pia tunahusika na woodwork zote kwa maana ya dining table, lakini pia kitchen cabinets.
Mtu anapotaka kupendezesha chumba chake, mnachoangalia ni nini kumtengenezea kitanda?
Mara nyingi huwa kwanza tunaangalia rangi ya ukuta. Ni muhimu sana kwa sababu mfano huwezi kaa rangi na shout, lakini pia ukaweka fanicha za rangi ambayo ina shout. Kwa hiyo huwa tunazingatia hivyo, lakini pia huwa tunashauriana na mteja wetu ni nini yeye hasa anahitaji. Na mara nyingi wateja huja na mawazo yao au idea zao, lakini sisi tunachanganya kwa pamoja, mwisho wa siku tunapata kitu kizuri.
Watu wengi wanapenda vitanda vya rangi hii, ndio maana umekitengeneza kabisa kwamba mteja akija anaweza kununua.
Yes, sahihi kabisa. Watu wengi sana wanapenda Vitu vyeupe, especially sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tumechanganya white and brown ili kupata nakshi nzuri zaidi. Kwa hiyo rangi nyeupe inapendwa na brown. Hizo ni rangi mbili ambazo zinapendwa. Nyingine nyeusi japo sio sana, lakini white and brown zinapendwa sana.
Na vitanda vya wastani huwa mnatengeneza vitanda vya ukubwa gani?
Lakini mostly 5 kwa 6 ndio huwa zinaondoka sana ama zinapendwa na watu wengi, nadhani kwa sababu ya space.
Sasa huu mwamko wa mtu kupendezesha chumba chake, kuwa na kabati, kitanda na dressing na pamoja na side table, huu ni utamaduni wa Kitanzania au ndo mnaufanya watu waanze kuwa na huo mfumo wa chumba kuwa na vitu hivi?
Nadhani utandawazi, watu wengi wanaangalia vitu kutoka nje, tunajifunza kupitia movies, na wengine wanapata nafasi za kusafiri au mitandaoni. Nyumba nyingi sasa hivi ni lazima utakuta kitanda, kabati na dressing table, na kiukweli inapendezesha sana nyumba.
Na tukitoka chumbani tunakuja sebleni. Sebule inahitaji samani gani?
Sebule bwana inahitaji sofa nzuri, full fiber couch kama hii, ambayo mara zote huwa kwa nyumba za kawaida standard ni watu 7. Mara nyingi unakuta sofa ya watu watatu, wawili na mtu mmoja mmoja. Lakini pia coffee table na showcase ya kuwekea TV.
Sofa, mtu anahitaji kuwa na sebule kubwa ndo kuweka hii sofa, au hata mna mfumo mwingine wa kumtengenezea sofa ambazo ni ndogo kwa wale ambao sebule zao sio kubwa?
Mara nyingi kwa watu ambao wana eneo dogo huwa wana place order, tunawatengenezea kitu kuendana na ukubwa wa sebule yake. Kuna mwingine anataka tu 3 seaters, mwingine hata love seat, yani sofa ya watu wawili basi inamtosha.
Okay. Okay. Na nyumba inapendeza.
Pendeza kabisa.
Okay, sawa.
Sebule haitaki kujaa sana pia.
Oho. Lazima iwe na space kama hivi tulivyokaa hapa.
Yes, unaweza kuweka decoration kidogo, taa, labda ua, vitu kama hivyo.
TV showcase bwana, sasa hivi naona watu wa furniture mnaanza kudhulumiwa. Watu wanajengea kabisa ukutani. Wewe unaiongeleaje ile style ukilinganisha na hii ambayo nimeiona hapa, kama inapendeza zaidi?
Which is good, ndo maendeleo hayo. Mara nyingi siku hizi unakuta watu wanachukua tu sofa na coffee table. Kutani tayari mtu ashatengenezea. Ila wachache pia bado wanapenda kuwa na TV stand.
Kwenye upande wa sofa, kuachilia mbali sofa ya design hii unayotengeneza, ni sofa gani nyingine tena modern ambayo uko nayo?
Ambayo hiyo niko nayo ipo, kuna recliner ile pale ambayo ukiplace kwa pembeni inafyatuka, inapendwa sana sasa hivi na ndo tuseme inaongelewa zaidi na inahitajika zaidi. Lakini kuna other designs ambazo zinakuwa na sehemu ya kuchaji simu, takuonyesha, inakuwa na sehemu kwa ajili ya kuweka vikombe, nayo inapendwa sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tuko na Mr. Majaliwa na yeye amebobea kwenye utengenezaji wa samani za ndani, na tulikuwa tunaongea habari ya samani za chumbani. Kwa hiyo kama chumba chako unataka kukiboresha kiwe na muonekano, basi huo ndio mfumo ulioko sasa hivi. Unapendezesha nyumba kuwa na kitanda, kabati linalofanana, dressing pamoja na side table. Chumba chako ukiwa na vitu hivyo, basi kinafanya chumba kinajipanga. Kinakuwa na mpangilio mzuri na kinapendeza sana. Kwenye upande wa dining, mara nyingi wastani dining inakuwa ya ukubwa gani?
Watu wengi sana wanakuwa wanapenda meza ya viti 6 kwa sababu ya kama unavyojua idadi yetu si wa Tanzania, tuko kwenye nyumba unakuta watu wengi kidogo. Kwa hiyo viti 6 mpaka 8 mara nyingi ni hivyo. Ya, na mbao zetu tunazotumia ni mkongo, mninga, mara nyingi ndio hizo mbao mbili zinapendwa na mtiki kwa mbali. Ya, lakini dining table mara nyingi ni hardwood kwa sababu ya maji. Nadhani watu wanajaribu kumix kati ya vitu imported, lakini pia na locally. Unaona? Kwa sababu ya kupata test. Zamani ilikuwa tu mninga unapigwa polish. Lakini sasa hivi mtu anataka huo mninga lakini ufanyie finishing ambayo itaonekana kama imported hivi. Kwa hiyo na sisi tunaendana na mahitaji yao.
Naona umeweka compliment ya taa. Je, ni kutokana na mahadhi ya dining yako ilivyo ndio maana umeweka na taa zile au?
Ya, ni muhimu kwa sababu ile ni sehemu ya chakula na inapendeza zaidi iwe na taa fulani za warm. Lakini pia tumewekea pale table mat nzuri kabisa kwa ajili ya kuweka, unaweza ukaweka pale juu plate yako safi kabisa. Ni design tu, nimejaribu ku create kitu ambacho kitapendeza.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nyumba bwana, sebleni inakuwa na mambo mengi. Na hapa tumekutana na Mr. Majaliwa, yeye ni mbunifu wa ndani kwenye upande wa samani za ndani, ndio amebobea kwenye kazi yake na ametueleza vizuri namna bora unavyoweza ukapendezesha nyumba yako. Kwa kumalizia tu kwa upande wako Majaliwa, hasa kwenye soko la furniture sasa hivi, mnakabiliana na changamoto gani kwenye kuhakikisha swala la ubora vis-a-vis bei? Je, hiyo imekuwa ina changamoto ukilinganisha na furniture zinazotoka nje?
Quality sasa hivi tuko vizuri, tunajitahidi sana tofauti na ilivyokuwa hapo awali, lakini bado Watanzania wengi hatujazoea kununua furniture kwa bei ghali kidogo, tushazoea zile za zamani cheap kidogo, lakini taratibu watu wanaelewa na tutafika tu huko. Lakini kitu kikubwa ni kwamba what's beautiful always goes with the price. Yes, hakuna kitu kizuri ambacho kitakuwa cheap.
Huku ni sokoni ambako kunauzwa samani za ndani za kila aina. Na leo tumebahatika kumtembelea Majaliwa. Yeye ni mjasiriamali ambaye anafanya shughuli zake huku maeneo ya Keko, na naamini kabisa umeweza kujifunza mambo mazuri kuhusiana na habari nzuri ya kupendezesha nyumba yako kwa sofa nzuri, kitanda, dining pamoja na vitu vingine vingi ambavyo tumeweza kuviona kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Majaliwa, mimi nikushukuru sana.
Naam. Nashukuru sana pia, karibuni sana Destiny Furniture, siku nyingine na wakati mwingine tena.
Mtazamaji, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook, lakini pia unaweza ukatembea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Nakushukuru mtazamaji kwa kutazama kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Umeweza kujifunza mambo mazuri sana kwa habari ya tiles, na kwenye samani za ndani tumeweza kuongelea kuhusiana na samani ambazo zinahitajika chumbani, sebleni pamoja na dining. Kama unavyoona hapa tunamalizia kwenye dining hii nzuri kabisa, kuna taa, kuna vitambaa na kuna viti vya kisasa kabisa hapa. Mambo yote haya yalikuwa kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na maua. Namna gani sasa hivi upendezeshe nyumba yako kwa maua mazuri kabisa ya kisasa, na kwenye site tutaangalia kuhusiana na ujenzi wa nyumba ambayo imedekoretiwa vizuri, yani imependezeshwa vizuri na marembo ambayo ukiyapendezesha kwenye nyumba yako yanapendeza sana. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Tunaandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Tazama kipindi cha Ujenzi tena kwenye YouTube ya EastAfricaTV. Lakini pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Nikutakie siku njema.